Everybody, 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 everybody.
Bwana, tupo na mshindi wa Kukaye Moto Culture Center Dance Competition season 3, au sio? Mambo vipi?
Poa poa brother.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Tuwakumbushe tena majina yetu.
Kwa majina kamili naitwa Julius Zablon Mguye, ila kwa jina la usanii natumia jina la baba BBOY Zablon.
Unajisikiaje leo kuwa mshindi katika mashindano haya ya Kukaye Moto Dance Competition msimu wa 3?
Najisikia vizuri na sikuwahi kubahatika kwa mshindi wa kwanza, ila leo najisikia vizuri kabisa kwa mshindi wa kwanza na imani nitaongeza juhudi ya mazoezi zaidi na zaidi.
Ulishawahi kushiriki mashindano mangapi ya Kukaye Moto Dance Competition?
Nishawahi kushiriki yote iliyopita matatu nyuma, ila leo hili la tatu ndio nimebahatika kuwa mshindi wa kwanza. Ila
Kwa hiyo la kwanza ukushinda, la pili ukushinda, umekuja kubahatika la tatu.
La kwanza sikushinda, la pili sikushinda, ili la tatu ndio nimebahatika kuwa mshindi.
Okay, umejichukulia kitita cha shilingi ngapi?
Cha 100,000.
Okay, tunaenda kukifanyia nini hicho?
Kitu cha 100,000 nitaanza kujiendeleza kwenye sanaa yangu, maana hapa sanaa hapa Tanzania kidogo changamoto, yani kabla hajajitokeza kama wadhamini kama hawa, yani niko napata changamoto kama mfano nauli, yani nakaa mbali, nakaa Mbezi na nafanya mazoezi Makumbusho BBK, ila kwa hii hela nilopata nitajitahidi kwenda kusave kwenye nauli na pamoja na kuongeza kitu fulani katika kipaji changu.
Umekuwa mmoja kati ya wale madansa 30 ambao watakwenda kumenyana ama kushindana na madansa wengine wa nchi mbalimbali katika jiji la Paris nchini Ufaransa. Hii nafasi kwako unaichukuliaje, unaionaje?
Hii nafasi kwanza kwa kwangu naichukulia nzuri na mimi nitafanya vizuri zaidi uko mbeleni na nitawakilisha nchi yangu vizuri na nitaleta ushindi nyumbani.
Neno lolote la mwisho kwa mabiboy na madansa wenzako, hususan kwenye hiki kitu ambacho Kukaye Moto Competition inakifanya, Kukaye Moto Dance Competition inakifanya katika zile harakati za kutafuta mabiboy ambao watakwenda kushiriki katika mashindano ya kimataifa ya Olympic, nazungumzia jijini Paris nchini Ufaransa. Una lipi la kuambia mabiboy ambao hawakubahatika kufika leo?
Mi kwa nachobahatika kuambia mabibi wenzangu wasiobahatika kupita katika challenge ya tatu, mimi naamini Kukaye Moto Break Dance ina mashindano mengi yanakuja mbeleni. Kwa hiyo waendelee kufanya mazoezi na wawe vizuri, watashinda kama mimi tu, na tutaweza kwenda kuiwakilisha nchi ya Tanzania vizuri.
Bwana, nashukuru sana na hongera sana kwa ushindi siku ya leo.
Asante sana.
Poa poa.
Everybody, everybody,